Kuna mtu asipenda hela? Hakuna asipenda hela. Ni kweli anapenda hela. Hata mimi napenda hela. Wewe upendi hela? Wewe nikwambia hapo uondoke pangu pakavu utafurahi. Hakuna asipenda hela.
Lakini MWIJAKU
Mapenzi yapo lakini pesa ipo.
kuna baadhi ya watu ambao pia wako ndani ya Konde Gang hawajapenda Kajala.
Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja kweli. Watu sasa wewe unanisikiza, watu wanasikiza, mimi nipo ndani mule.
Stori za mjini zinazungumzwa.
Mimi naingia hadi chumbani mule kwa Harmonize, ndani mule naingia Konde Gang kote naingia. Mimi nakwambia Konde Gang nzima imefurahi. Wamefurahi kwa namna mbili. Wamefurahi wanakwenda kutengeneza utaratibu wa ofisi. Nimekwambia juzi nimeenda kuchukua milioni 2 kwa Harmonize. Nimeambiwa Kajala kaambia nenda ka sign cash pet. Tulizoea hizo mambo unakuta kwenye makampuni, si ndio? Yaani ukichukua hela unaenda una sign. Kaanzisha utaratibu. Huo ni utaratibu mzuri. Ni utaratibu mzuri ambao utajua matumizi, utajua imeingia ngapi. Ni utaratibu mzuri ambao anauleta. Wenyewe mule ndani nilikuwa naongea na Jobulanti yule kamera ananiambia MWIJAKU, katika kitu Harmonize amepiga bao ni kutuletea Kajala. Kwanza Kajala ana ushawishi wa kupata investment. Hilo kwa ukijua, ushawishi wa kuwekeza, yani watu kuja kuwekeza ndani. Mwanamke ana ushawishi. Ndio maana kwenye makampuni mengi kwenye presentation wanakwenda watoto wa kike. Kwa sababu gani? Wanawake wana ushawishi mkubwa. Nyinyi niwaambieni, Kajala anakuja kubadilisha industry ya muziki.
Sawa,
Kama aliweza kuinua Bongo Movie, leo kila mtu anapenda tamthilia. Kaeni mkawakula.
MWIJAKU, watu wanasema kwamba hawana imani na wewe. Uko Konde Gang, same time pia uko WCB, yani unapiga miguu yote miwili.
Mimi sipo WCB tena, naomba mfute kauli yenu.
Na hii ni baada ya wewe kuonekana Mwanza.
Mimi niko Wasafi Bet. Nilikuwa Mwanza kwa sababu ya Wasafi Bet. Hawezi yule kunipeleka mimi yule Mwanza. Mimi napelekwa na Wakenya.
So, ulionekana naye lakini MWIJAKU.
Wakenya wanamiliki Wasafi Bet. Sisi wote pale, mimi, yeye, wote mabalozi pale, utaona pale. Yeye mwenyewe Mwambino ni balozi, mimi balozi, Mapua balozi. Wote tulipelekwa gari moja la mabalozi.
Mlikuwa mnazungumza nini na Diamond wakati mko close, wakati mko Mwanza?
Ati nilikuwa namuuliza wewe umesaini shilingi ngapi? Wasafi Bet. Ndio tukawa tunajadili hicho, umesaini kiasi fulani, lakini hana uwezo wa kunisafirisha mimi. Ana uwezo wa kunisafirisha mimi? Kwa ila gani alizokuwa nazo ndugu zake wewe yule nani kaka yake anasema kaka yake anaitwa nani yule? Momo. Unajua maisha anayopitia, shida anayopitia Momo. Unajua shida anayopitia Momo. Kama angekuwa na pesa angemsaidia Momo. Ricardo Momo ana shida mpaka kwenye pete. Usiku anakuandikia message MWIJAKU kunitumia 20,000 ya umeme. Hivi wewe kaka yako ndugu yako na Jinadi na Diamond unaniomba 20,000 ya umeme mimi? Alafu utasema atanisaidia mimi. Haiwezi no, nakwambia ni ukweli. Nimesafiri naye na ndege tunatoka Mwanza tunakuja Dar. Ana malalamiko tupu. Hakuongea jambo la positive hata moja. Analalamika mwanzo mwisho. MWIJAKU mchele samaki kutoka Mwanza kuja Dar shilingi ngapi? Mchele Kilombero bei gani? Anauza vitu vidogo vidogo ambavyo mimi nilishatoka huko. Anawaza mchele, anawaza kufanya biashara ya mchele sasa hizi. Alafu unajisifu kakako Mwambino ana hela. Ana hela gani? Umeme usiku anakuandikia message MWIJAKU nisaidie 20,000 ya umeme. Utasema ana hela? Lazima muwe realistic. Wana fake maisha katika mitandao ya kijamii. Na siku tukizima hii mitandao ya kijamii tutajua real life yao.
MWIJAKU, mimi nina swali moja kwako, nataka nisikie take yako katika hili. Inasemekana pengine Paula kama vile hajafurahishwa mama yake kuwa na Harmonize kwa sababu juzi kati hapa alifuta pale kwenye bio yake jina la mama yake. Kwako wewe unaichukuaje?
Kwanza nikwambie, mtoto yuko chini ya mikono ya wazazi wawili, mama na baba. Mtoto pepo yake ipo kwa mama yake na baba yake. Nikwambie, maisha hayaendeshi kupitia mtandao wa kijamii. Mimi leo nikisema nimefuta pale City Mwemba Burton Mwemba, nimefuta ile, nitakuwa nimemkana baba yangu, atasema kuwa nimemkana. Mitandao itabaki kuwa mitandao. Mimi ninachojua, katika miongoni mwa watoto wanaomheshimu mama yake na anampenda mama yake, Paula ni mmoja wapo. Paula ni binti anayempenda mama yake na yuko tayari kupoteza maisha yake kwa sababu ya mama yake. Ni Paula. Ana mapenzi ya dhati na mama yake. Ubaya nyinyi wa Tanzania mnapenda kudadisi au kuangalia hisia za mtu kupitia mtandao wa kijamii. Ndio tatizo lenu. Kufuta kwenye mtandao au kutokufuta. Mtandao sio heshima, mtandao sio Mungu, mtandao sio nyumba ya ibada, mtandao utabaki kuwa mtandao. Si mnataka content na mnazipata. Tunazungumzia real life. Mimi naingia kila siku kwa Harmonize. Kajala anakuja, Paula anakuja na anamwamkia Harmonize, shikamoo baba. Anamwamkia shikamoo baba. Mimi nakuwa sebuleni pia naangalia mpira. Anamwamkia shikamoo daddy kwa sababu ana uzungu fulani, shikamoo daddy. Haya, huo hilo bifu linatoka wapi? Nyinyi hamkupata nafasi. Na mimi siku nilimwomba Harmonize, naomba nirekodi siku moja hapa tukikaa na Kajala hivi, naomba nirekodi. Ananisema hataki. Lakini laiti angeniruhusu nirekodi, mngesikia Paula anavyowaheshimu wazazi wake.
Rayvanny amefeli wapi kwa Paula?
Kashapotea. Kashapotea kwa sababu huku tayari huku washaanza, umeona Babu Tale kashaanza kumnunia Rayvanny, huku WCB washaanza kumnunia, hela hana, haeleweki yuko wapi, mziki umefeli, anatuonyesha vitu vya kuchoma nyumba sijui milioni 15, anatafuta kiki aziendi mjini, mapenzi yamemshinda, hajulikani yuko wapi. Mimi nimwambie tu akaimbe kwaya.
Wanasema kwamba ameshindwa kwa sababu Paula ana matumizi makubwa.
Sio kashindwa kwa sababu Paula na matumizi, yule mtoto hana matumizi huko. Ameshindwa, hana work plan, mpango kazi. Huwezi kurupuka kutoka kwenye lebo bila hujajipanga. Wafikiri lebo kwapa tu, unainua tu nimetoka. Lazima ujipange. Yeye katoka hana mpango kazi, kaishiwa, hana mbele hana nyuma, anamsumbua Mzimbabwe yule, amuingizie na Mzimbabwe akamwambia nikupe hela kwa sababu gani? Kama Harmonize aliweza kutoka akasimama, wewe umetoka na miaka miwili hujasimama. Nini lebo yake inaitwaje?
Next level music.
Haijulikani, hata Mburahati haijulikani. Yule Mzimbabwe kagoma kumpa hela.
Okay, sawa. MWIJAKU, take yako ni ipi baada ya kuona posti nyingi sana ambazo pia alikuwa anaziposti Faiza Ally na amemhusisha mpaka mtoto wake juu ya mzazi mwenzake ambaye pia ni Sugu? Wewe ni mzazi na naamini pia ulikuwa unaumia kwa namna moja ama nyingine kile ambacho pia alikuwa anakifanya Faiza Ally, kumhusisha mpaka mtoto, anamrekodi, anaposti kwenye mitandao ya kijamii. Take yako ikoje kama baba?
Kwanza niwaambie kitu kimoja tu. Mtoto anauma. Nyinyi sijua kama wote mmebahatika kuzaa, huwa mtoto anauma na kila mzazi anapenda kuwa proud na mtoto wake. Mtoto anapofanikiwa, mzazi anapenda kuwa proud kwa mtoto wake alivyofanikiwa. Alivyofanikiwa kwa namna mbili, amefanikiwa nimemkuza mtoto wangu, lakini anafanikiwa yupo kwenye platform nzuri. Faiza ana haki zote za kupambana na mtoto wake kwa sababu mtoto wake amepata picha kali na rais. Alikuwa anatamani yeye ndio awe wa kwanza kuiposti picha ya mtoto wake na rais. Ana haki zote. Mama hakupaswa, angeweza kuonyesha mapenzi before siku ya ile. Kwa hiyo alikuwa na haki. Sema tu Faiza amekosea kumuingiza mtoto kwenye mvutano. Ilipasa ile vita apambane yeye, asimuingize mtoto kwa sababu video zinaishi. Kesho kesho kutwa anaweza akatangulia mbele ya haki, simuombei. Yule mama anaweza akawa mlezi wa yule mtoto. Sasa imagine yule mama akikutana na ile video atamchukuliaje mtoto? Ana haki kudai haki ya mtoto wake, hasa apostiwe wapi. Ana haki hiyo kwa sababu mimi ni mzazi, tena mzazi wa mtoto wa kike. Lakini alikosea kumtanguliza mtoto kuingia kwenye content ya malumbano na watu wakubwa. Mtoto, kwa sababu mimi kwa dini yangu ya Kiislamu inasema mtoto hata kama mzazi akikosea hupaswi kuinua mdomo. Usiseme hata fiu, hauruhusiwi. Kwa sababu tayari yule mwanamke ambaye ni mamake mdogo ni mama yake tayari. Hupaswi kumwambia mama shusha kitu fulani. We ni nani? Kwa niombe tu asimshirikishe mtoto kwenye matukio makubwa, lakini ana haki ya kudai haki ya mtoto wake kupostiwa wapi.
Ukimya wa Sugu na maana gani?
Mwanaume anatakiwa kuwa na subira. Inna Allah ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kusubiri. Anatakiwa awe na subira, amtungulize Mwenyezi Mungu kwenye hili. Ukikurupuka umeharibu ndoa, umeharibu maisha. Inna Allah ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kusubiri.
MWIJAKU unafanya kazi na Mojay, labda uliwahi kumshauri chochote kuhusiana na namna ambavyo anaweza kumlea mtoto wake na Gigy Money?
Moja bwana ana mtihani sana. Kwa sababu nimeangalia interview ya Gigy Money, ni kama kweli hamhudumii mtoto mmoja, ananikwaza sana. Kwa sababu furaha ya sisi wanaume tunaishi ni mtoto. Mimi napambana, kuna muda mtu ananiona wehu, wanasema mwehu wewe, lakini mimi naangalia furaha ya mtoto wangu, anapata kile anachokitaka, anapata raka tatu, anapata mlo, analala pazuri, anaamka pazuri. Nimeangalia interview ya Gigy Money, nimerudia mara tatu. Kama kweli Moje hapeleki matumizi, atakuwa anakosea sana, na ndio maana hafanikiwi. Nisikufiche, ndio maana hafanikiwi. Anatakiwa aangalie mtoto, furaha ya mtoto, Mungu anakufungua. Hii mikataba sisi tunaoingia ni kwa sababu watoto wanapiga goti usiku. Ukimpelekea ice cream anasema daddy thank you. Anakupigia goti, Mungu akuzidishie dadi wangu. Dua ya mtoto hana dhambi, inakwenda moja kwa moja. Yaani mtoto akifurahi tu Mungu anakufungulia. Mimi namuomba moja ajitafakari kwenye hili.
Hujapata nafasi labda kuzungumza naye?
Pengine siwezi kuongea naye.
Kwa nini?
Siwezi kuongea naye, hapana. Ni mtu nilihusika lakini siwezi kuongea naye.
Ulihusika kwenye ndoa yake lakini
Kwa sababu tayari ameshaingia kwenye ndoa nyingine. Atakiwa ajitathmini. Asiegemee kwenye ndoa ya huku, anamsahau mtoto wake anateseka. Ni dhambi kubwa. Inatakiwa ajitathmini, na kama mwanamke wake aliyomuoa mpya ndio anamshawishi asihudumie mtoto wake, malipo ni hapa hapa duniani, kwa Mungu mahesabu. Na ndio maana moja kuna vitu vinamkwaza afanikiwi. Vitu vingi. Wewe moja mkubwa hapati endorsement, kwa nini? Ajitathmini. Hapati endorsement, moja jina kubwa hapati endorsement, kwa nini? Mtoto ule, kilio cha mtoto.
Sema ukiwasikiliza wote kama kila mtu anamtupia lawama mwenzake.
Sio kila mtu anamtupia lawama. Daddy kuwa responsible. Kwani mimi sina mtoto wa nje? Ushakusikia mwanamke wangu mimi amelalamika? Nyinyi mnamjua mtoto wa nje nilozaa? Kwa sababu niko responsible, natuma pesa, nalipa kodi, chochote anachotaka mtoto anakipata. Kuwa responsible, huwezi kukuta kelele. Mimi niko responsible, huwezi kukuta kelele hata mara moja.
kuna mwanamke mwingine pia ameibuka anadai kwamba kazana Baba Levo.
Achana kiki za kipumbavu, achana nazo, sisi tunazungumza mambo ya maana.
Sio kikio.
Achana upumbavu.
Sudi ameibuka.
Nasemaje? Achana na upumbavu. Mimi.